Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeniletea?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie!
Goja go.
Niachilie!
Achana na mama, si umempiga.
Hii yake.
Si ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Edi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa una mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku.
My great people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu tulisema na tukaagree, kazi ni kuichapa daily service. Sisi hatubaduki ila pia hatubagui. So mimi nikiangalia watu wangu, nimeweza kupigiwa simu na Mama Charity, kaniambia Senior Dave, kuja na uharakishe kwa sababu mambo si mazuri. Na mimi nikasema, nikajipanga, nikakuja bio bio. Kiangalia niko hapa. Mama Charity, how are you?
Eh, mimi niko poa sana Senior Dave.
Nikiona uko na mgeni. Mambo yako?
Eh,
I'm fine.
Ya, nimeona simu yako na ukaniambia niharakishe sana.
eh,
Na ndio maana niko hapa. Anyway, niambie.
mi nimekuita Senior Dave kama hivyo venye umeona mi niko na mgeni.
Mm, mm,
Huyu madam alinipigia jana usiku na venye alinipigia jana usiku ameamkia kukuja leo.
mm, mm,
Nikamdirect juu sikuwa najua nataka, aliniambia mie nataka unisaidie.
mm,
Saa mi nikamdirect nikamwambia kwenye atanipata. Saa ameamkia mapema sana, 6 alikuwa hapo. Sasa mimi kukuja, mi hata simjui, lakini sasa ndio tumekaa chini, akaniambia ati sasa ni mama ya Philip, ule tu Philip mwenye unajua, huyu ni mama yake.
mm,
Na sasa mi kenye kimefanya nikuite Senior Dave, huyu mama amekuja na ukali mingi sana. Mi sijui kwa nini na sijui ni nini ameona. Sasa ameanza kusema ati mi ndio najua kenye, mi ndio anajua kenye kinafanya Philip akule nyasi. Hmm? Sasa anaanza kuniongeleshea vibaya, sijui ananiambia tutamwambia mtoto wake kwa nini yako hivyo, kwani tunadhania tu ni sisi ndio tuko na mashamba ama sisi tu ndio tunajua kurogana. Eh?
mm,
Sasa amekuwa na ukali mingi sana. Ameniuliza maswali zingine hapo najaribu kumuelezea lakini hataki kusikia. Na ndio maana Senior Dave nimekuita. Ujaribu kuelezea huyu madam juu naona tutakosana na yeye. Hata mimi hajui naumia. Lakini sasa amekuja hapa anaanza kunirushia mdomo hapa karibu anichape.
mm.
Na saa hiyo akiniitisha direction ameniitisha vizuri sana akiwa mpole sana. Lakini the moment ameniona hivi ameanza matusi. Hmm?
Aya, madam, how are you?
Yes, I'm fine.
Kuna shida gani?
Sasa mimi nimekasirika na ndio nimekuja huku.
Mm,
Huyu nilimpigia simu, nilipata simu yake kwa mtu mwingine akanisaidia na namba yake.
mm, mm,
Nikampigia. Nimekuwa nikifollow your channel.
mm.
Sasa mimi niliona mtoto wangu anakula nyasi. Nikashindwa kwa nini. Nikaambiwa, nikaenda kwa mtu mwingine akaniambia ukipigia Mama Charity aweza kuelezea.
Anaweza kuelezea. Mm.
Ndio nika take a step nikamcall. Wakati alinielezea venye nitakuja, nikakuja nimempata. Kaniambia mimi siongei na wewe, siongei na wewe, ndio tumekuja hapa. Sasa ndio nijue ni nini naendelea katikati ya yeye na my son Philip.
Okay. Mm.
Ndio tumekuja.
Ndio maana umekuja that is.
Ndio nimekuja.
Mm. So, wacha nikwambie, ningetaka uweze kunielezea Philip ni nani kwako, kwa sababu ukituambia ni your son, hata mimi maybe unaweza niita your son, si ndio? Ni mtoto yako kiaje? Ni first born, second born, last born ama kwa wapi?
Philip ni mtoto wangu kuzaa mwenye nilimbeba 9 months.
9 months.
Nikamzaa nikamlea mpaka mahali nimemfikisha saa hii.
Mm.
Huyo mtoto nimemlea kwa shida sana, nimemsomesha mpaka university.
Mm.
Sasa mimi venye nilikuwa na follow your channel, si ndio naona mtoto wangu anakula nyasi na changaa hoi, kumeenda aje? Sasa nikaona siwezi kaa na hii maneno peke yangu. Si ndio nikatake step kuja kwa huyu.
Mm.
Ndiye akaniambia twende kwa Philip, kwa nini? Kwa Senior Dave.
Kwa Senior Dave.
Si ndio tumekuja.
Mm. Mm.
Niweze kutusaidia na nijue nini inaendelea katika mtoto wangu.
Mm.
Juu mimi nimeshangaa na nimejaribu hata kulala nimeshindwa leo.
Najua ananisema anasema ulikuwa unamtishia ya kwamba ni yeye amefanya Philip hivi. Ni ukweli?
Si ndio?
So unasema hivyo ma.
Mm?
Sasa wewe unasema ni mimi, kwani mimi unanijua aje? Eh? Eh?
Mimi nilikuwa nadhani wewe umefanyia mtoto wangu hivyo.
Eh?
Juu sasa mtoto wangu nashindwa ni nini alifanya ndio ifike mahali awe ati anakula nyasi.
Sasa huyo wacha nikwambie kijana yako kama hujui, kijana yako ni wa hapa ni tangatanga.
Mm?
Eh? Ni tangatanga.
Anakaa na wanawake karibu hata 20. Sijuangi ni nini mbaya na yeye, sijui umemlea aje. Umelea aje huyo mtoto wako hawezi tulia na mwanamke mmoja? Na hiyo mambo ya wanawake ndio imemfikisha hapo, sio mimi. Hiyo mambo ya wanawake ndio imemfikisha hapo. Kwani wewe umelea mtoto wako aje? Kila saa hawezi kaa na mwanamke mmoja.
Huyu mtoto wangu nimelea vizuri sana na venye ulimfanyia sijui, si hata wewe naona uko na mimba yake saa hii na bado ako na msichana wako.
Sasa hiyo ndio tabia yake.
You are so careless. You are so careless.
Mi sio careless.
Na mimi nataka kujua venye umfanyia mtoto wangu kwenye umemloga, lazima utaenda umfanyie vizuri juu sasa nashindwa ni nini ulimfanyia mtoto wangu mwenye nimelea mwenye nime
Mi hakuna kitu nimefanyia. Hakuna kitu nimemfanyia mimi, mam. Kwanza mimi ndio niko na machungu na yeye juu ya venye amenifanyia. Wacha nikwambie mam, usidhanie ni wewe tuko na bitterness peke yake. Huyo mwanaume venye amenifanyia na venye ameharibu familia yangu, hata huwezi jaribu kunirushia hiyo mdomo yako.
Hapana, mi siwezi sikia hivyo, siwezi sikia hivyo. Mtoto wangu nataka kumuona akiwa sawa.
Sasa unataka nifanye nini?
Venye alikuja nataka kumuona akiwa sawa.
Na sasa
Nataka uniambie ni nini imeendelea. Beta ungekuja kwangu uniambie venye amefanya, ndio tutatue hiyo kesi. But si kumloga
sasa ni sasa na
Okay, Mama Phillip, wacha nikwambie, mimi nakuelewa uko na machungu. Lakini naweza kueleza tu kahadithi kidogo, maybe haukuweza ukakapitia.
sana.
Iko hivi, ningetaka Mama Charity atuambie venye waliweza kupatana na Phillip ndio uweze kuelewa the flow ya hii maneno na ni kwa nini ikafikia to the point A to the point B, ambapo uliona Phillip saa hii anakula nyasi. Mama Charity, hebu tuambie mlipatana na Phillip aje?
Sasa wacha nikuelezee na hii story yote Senior Dave anajua. Ndio uache kuniblame wewe mama. Sikiliza hapa. Unaona huyo Phillip? Huyo Phillip wacha kwanza nikwambie huyo ni conman. Huyo ni conman. Ya kwanza mi tumewahi fanya deal na Phillip miaka mingi sana, hiyo yenye imepita kama miaka 5 hivi yenye imeisha, hata si 5, I think ni miaka mingi sana, I think 8 years hivi tumefanya deal. Phillip wako unajua anauzanga mashamba?
E, najua.
Anauzanga mashamba na hata anauzanga spares za gari. Sasa tumewahi fanya deal mingi sana, tumewahi uza mashamba na yeye kama brokers. Sasa yeye anafanyanga hiyo kazi, lakini sasa ikafikia mahali Phillip mi mwenyewe nikamuuzia shamba yangu, lakini badala ya kunipea pesa tulifanya deal, kuna spare zenye ameishi kuniuzia na kuja nauza na inanipea pesa. Sasa Phillip alienda na 2 milioni zangu, alibeba pesa yangu ya shamba na hakuniletea mzigo. Hiyo ni ya kwanza, mpaka saa hii sijapata pesa yangu mam. Ya pili, after kunifanyia hivyo vyote, unaona sasa niko na mimba yake. Alikuja kaniconfuse na akatoroka. Kuharibu sana, amechukua mpaka msichana wangu saa hii. Na venye amechukua msichana wangu, yeye na msichana wangu ndio wameuza shamba ya mother-in-law wangu kwenye nilikuwa nimeolewa, na wakauza shamba yake. Venye wameuza shamba yake, mother-in-law ndiye amemfanyia hivyo venye unaona ako. Na nikuulize sasa, hebu niambie, wewe unajifanya uko na machungu, unaona sasa ameharibu familia yangu aje? Unaona ameharibu familia yangu aje? Mi mwenyewe ameenda na pesa yangu, shamba sina, hii ni mimba, amechukua msichana wangu, na ya pili ndio huyo anachukua mpaka shamba ya shosho. Mpaka shosho mwenyewe, saa hii huyo shosho anakaa kwangu, hana mahali mpaka pa kukaa. Na unakuja kuniambia hapa ati mimi ndio nimefanya kijana yako akule nyasi. Ni hiyo tabia yake, ako na huyu, ako na huyu, ako na huyu. Mi mwenyewe ananidanganya na anadanganya msichana wangu. Sasa hiyo ni nini? Na unakuja kuniambia nini wewe mama? Unaniambia nini?
Kwani wewe huna adabu? Kwani wewe huna adabu?
Adabu ya nini?
Kwani wewe huna adabu?
Kwa nini? Hii.
Unaenda na mtoto wangu na anaenda na mtoto wako.
Sasa nisipojua nifanye nini?
How? How?
Wewe nimesikia ukisema wewe ni single mother. Hao watoto wote ulitoa wapi?
How? Mi niko na wawili na ni wa baba mmoja.
Nimesikia wa baba mmoja na umejipata aje kama hauna nini?
Eh,
Kama hauna baba wewe kama eh?
tuliachana. We divorce, we divorce, we divorce.
Mliachana kwa nini? Mliachana kwa nini? Mliachana kwa nini? Si ni mashida tu za kifamilia.
We divorce. Si ndio?
Na hata mimi ni hiyo tu. Hata mimi nilikuwa natafuta venye nitasimama kama wewe.
How comes alale na wewe na mtoto wako? How?
Na kama sijui, kwani ni pesa ati nitamweka kwa mfuko?
How? How?
Ni pesa. Ni pesa.
Wewe huna adabu hata. Huna adabu.
Ni pesa.
Huna adabu.
Huyo kijana yako ndio hana akili na ndio hana adabu.
Huna adabu. Huna adabu.
Huyo kijana yako ndio hana akili na ndio maana anakula nyasi. Unaniambia nini wewe? Eh?
Okay. Mama Phillip, kuna kitu nitakwambia na pia hiyo kitu iliniuma sana. Nakumbuka nikikupigia simu.
Nakumbuka.
Wakati nilikupigia simu, I think ilikuwa like 3 weeks ago. Wakati bibi ya Phillip alikuja kwa studio yangu kulilia hapa, nilijaribu kukufikia. Uliniambia aje hauwezi ukakuja juu ya ujinga.
Hii nilikwambia. Hii nakumbuka.
Unakumbuka? Kwa nini uliniambia hivyo?
Nilikuambia hivyo juu ile maneno mimi nimekuwa nikipata, sidhani mtoto wangu aweza kuwa akifanya hivyo. Siwezi fikiria venye nimelea huyo mtoto wangu.
Na mbona wakati bibi ya Phillip ambaye ako nyumbani, mwenye mko naye nyumbani, alikuambia mkuje naye ukakataa?
Nilikataa juu huyo mama niko naye kwa nyumba, hatuongeleshani, hana heshima hata yeye.
Msikizanangi?
So hatusikizani, hatuongeleshani. Kila mtu akiamka anaenda shughuli za sasa.
Zake.
Mi huyo mama ni mang'aa sana. So mi nimekuja hapa juu ya Phillip, but sio huyo bibi. Mi hata simtaki.
Haumtaki.
Simtaki hata, hana hata heshima.
Oh, ndio maana ulikataa kukuja wakati nilikuwa nakuhitaji.
Si ndio? Hana hata heshima kwangu. Na mimi ni mama yake pia.
Hakukuambia mpaka vyenye Phillip anafanya hii Nairobi ndio ukuwe at least uko updated na hii mambo ya ambayo unasikia sana.
Mimi venye huyu anakuanga amenidharau huyo bibi ya Phillip, niliona hata labda ni uongo tu. So ndio sikushughulika, ndio sikuseka step, juu niliona tu ni venye amezoea, ni venye amezoea, ako na umang'aa mingi sana.
Oh, tuachane na hiyo basi, sio yenye imekuleta Nairobi. Okay. Huyu Mama Charity alijipata tu into temptation kama tu ile mambo ya kawaida, kwa sababu unajua pia temptation zinapatanga kila mtu. So wakati alijipata into temptation, aka entertain Phillip ambaye ni mtoto yake na pia sijui niseme ni nani kwake. Lakini Phillip wakati maybe walizoeana wakaanza kuongea kufanya biashara, Phillip akaona mtoto yake, na juu yeye vyenye tu amesema hangemfunga na kamba ati ndio asitoke nje ama asiongeleshe mtoto yake. So yeye ni kama hakujua venye walikuja wakapatana na Charity, na vyenye ametumia hiyo jina sitaki kuitumia ya conman. Phillip akamdanganyilia, that is, akamdanganyilia auze shamba yake, waende spare, akuje a make profit, kwa sababu maybe alimwambia shamba ikikaa pale iko dormant, unanielewa? Hakuna pesa inaleta. Maybe akamuonyesha uzuri wa kuuza hiyo shamba wafanye biashara, na kama tu ni wewe maybe ungefanya hivyo, tuongee ukweli. Then Phillip wakati aliona ni kama hiyo biashara ya Mama Charity imeingiana, akadanganyilia Charity. Sijui ama ni Charity alienda akamwambia kuna shamba ambayo anajua soso, sijui venye ilienda juu hawajai tuambia, lakini na hope maybe venye umekuja leo mambo maybe itakuwa successful na maybe Phillip ataongea ukweli, kwa sababu kitu sisi tunajua huyo ambaye alikuwa bwana ya huyu anaitwa Maina, bwana ya Mama Charity, huyo ndiye aliendea title deed kwao. Sasa kwa mother in law wa Mama Charity. Wakati aliendea ile title deed akailetea Charity. Charity kumbe walikuwa pamoja na Phillip. Sijui kama Phillip alitumia uconman hapo ndio akadanganya mtoto wauze shamba. Maybe na mwenye waliuzia shamba alikuwa hapa kwa studio yetu. So venye yeye alikuja alisema yeye anataka pesa arudishe shamba. Unasikia?
Nasikia.
Susu na yeye nikamwambia hii kitu inafaa tupeleke kotini ama tutafute pasta akuja aombea kina Charity wa change watuambie ukweli. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana.
Susu na yeye hatukuwa tunajua ni wa kanisa gani, niseme hivyo. Tukajipata tu tumeanguka into temptation na ambapo mambo ilienda sagara mbagara ya venye tulikuwa tuna expect. Susu akakataa kotini, akasema yeye haendi kotini, akasema hataki pasta, akasema yeye ndiye pasta na ndiye koti. Akasema akaita watu wote mpaka Mama Charity alikuwa, akasema mimi nimepeana siku 3, mtu ambaye ameguzana na pesa za shamba yangu atakijuta kama hatarudisha hizo pesa. Unanielewa?
Waweza nakuelewa, but waweza fanya aje mtoto wangu akule?
Tunaelewana?
Sio kesi wangeniambia hata baada ya kuroga mtoto wangu. Wanataka akufe alafu.
Kama we uliitwa mpaka mara ya kwanza na haukukuja, kwa nini haukukuja kama wewe unapenda mtoto wako?
Kwa nini ukafanya hivyo?
Kwa nini hukukuja? Na hata kabla, najua hata kama ungekuja ile time yenye Senior Dave alikupigia simu, maybe hii mambo haingefanyika.
Kwa hivyo wewe tu unatetea mtoto wako na unakujanga saa ile mtoto wako ako in danger, lakini kwa shughuli za mtu mwingine haushughuliki.
Sikumtetea kwa ubaya. Huyo mtoto venye nimemlea, venye ile mambo nimepitia na huyo mtoto. Tena sasa tena kula nyasi mtoto wangu mwenye nimezaa.
Si hata sisi ni wazazi, hata wangu si anakula nyasi, hata wangu anakula nyasi.
Ah, hapana. Hapana. Hiyo nimekataa. Mungeniambia ndio tujue venye tutasolve.
Hatukuwa tunafikia.
Mtoto wangu kula nyasi kama ng'ombe.
Hata sisi hatukuwa tunajua hii mambo itafikia hapa, hatukuwa tunajua.
Hapana. Hapana.
Sasa tungefanya aje?
Hii hapana.
Tungefanya aje? Na ni hiyo hii mambo yote, wacha nikuambie.
Hapana.
Hii mambo yote imeletwa na huyo kijana wako. Huyo kijana kama hangeingia kwa hii familia yangu, hii mambo yote haingefanyika. Sasa hii ningekuwa na shamba yangu. Na saa hii mpaka hiyo shamba ya shosho ingekuwa. Na huyo Philip sijui ni nini tungekuwa tunaulizana na yeye kama tungeendelea kufanya ile biashara zenye tulikuwa tunafanya na yeye. Lakini ni con man. Anataka tu pesa za haraka na za wenyewe, na ndio maana ako hapo. Na amefanya mpaka mtoto wangu saa hii akule nyasi. Hiyo kijana yako ni kisirani sana. Ametuletea kisirani mpaka kwa familia. Huyo yeye ndiye ameleta hiyo kisirani yote.
But nauliza, how comes uko na mimba yake saa hii kama wewe ni mzuri?
Sasa nikwambie, hapa hatuongelelei mambo ya mimba.
Ako na mimba yake, ako na mimba aje? Ako na mimba aje?
Tafadhali, mimba weka kando. Wewe unataka tu kujua mambo ya mimba. Wewe hebu jiuliza, huyo kijana wako alikuwa anakuja kufanya nini kwangu?
Si ndio?
Unaniuliza mambo ya mimba, ni nini alikuwa anakuja? Si nimesikia, si huyo bibi yake ya Kishagi si alikuwa amekuja hapa? Kukuja sijui kuniambia ati niachane na huyo Philip. Huyo Philip hata hakuwa ameniambia kama ako na bibi. At last saa ile nilimwambia niko na mimba, ndiye aliniambia ako na bibi Gishagi. Ndiye ako na bibi Gishagi. Sasa wewe unaangalia tu mimba yangu. Wewe unauliza ni nini kijana yako alikuwa anafanya kwangu?
Sasa ile mimi nataka tu ujue venye tu mtoto wangu atakuwa sawa. Sitaki kuona mtoto wangu akikula nyasi.
Sasa unataka nifanye nini? Hata wangu sijui kenye nitafanya. Sasa unataka nijue nifanye nini mimi? Shughulika na mtoto wako na mimi nishughulike na wangu.
Mimi kwenye ulienda ukapata mimba ya Philip na mko bado na msichana wako, mimi sitaki kujua. Juu hiyo we ni mama na sijui kwa nini unaongea na kijana yangu.
Hiyo hata sio shida yako. Sasa kijana yako ndio hata hana akili. Juu ni wanawake 20. Ako hapa, ako hapa, hata hajuangi atakufia wapi. Sasa hata huwezi jua amerogwa na nani. Maybe hata si huyu shosho, labda ni mtu mwingine amemroga.
Hujaniambia.
Juu ni wa hapa na hapa na hapa, ana chokora kama nguruwe, hata huwezi jua kwenye atakufia. Sasa unaniuliza nifanye nini? Huyo kijana yako atakufa tu juu ya hiyo urafi yake. Atakufa juu ya hiyo urafi yake.
Mtoto wangu mwenye nimezaa, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu anakula nyasi saa hii.
Hata mimi nimezaa, hata mimi ni mzazi, usiniambie. Si ndio atakula na ukicheza atakufa.
Hapana.
Ukicheza atakufa. Juu yeye ndiye ameleta, yeye tu ndiye ameleta hii kisirani yote.
Mimi nataka uniambie venye ulimfanyia, hata kama ni gharama gani nitamlipia.
Ili mimi ningekuwa nafurugana na Charity juu Charity ni damu yangu.
Nitalipa hiyo gharama.
Sasa yeye ndiye amekuja kuleta hii mambo yote mpaka kwa familia yangu. Eli ningekuwa tunapigana na Charity na huyu bwana yangu Maina. Juu hao ni watu wenye tumeishi na wao. Sasa huyu ameingia kwa familia yangu, amefuruka kila kitu, ameharibu kila kitu. Na unakuja kuniambia nini hapa wewe? Unaniambia nini wewe mama? Unajua niko na uchungu gani? Unajua ile uchungu yenye niko nayo ndani ya moyo wangu?
Wewe, hebu achana na mimi. Hebu achana na mimi.
Wewe ndio utaacha.
Achana na mimi.
Mimi ndio utajua kenye utafanya, hata mimi sijui.
Mtoto wangu kukula nyasi kama ng'ombe. Hapana, nimekataa hiyo. Niambie venye ulimfanyia. Uniambie saa hii.
Saa hii umepewa.
Uniambie saa hii venye umemfanyia.
Sasa hauamini ni shosho ndio amefanya hii mambo yote?
Siamini, siamini. Wewe ndiye najua.
So, Mama Philip, nilikuwa nakuelezea story venye ilifika. So wakati Philip walikuja hapa na Charity, Mama Charity, wakaelezewa, wakaambiwa nimewapea siku 3 mrudishe pesa nipate shamba yangu. Wakati siku 3 ziliisha, tulipatwa na butwaa kupata ambaye alikuwa bwana ya Mama Charity akikula nyasi. Kustukia the following day
Siku ya ngapi? Alikula nyasi siku ya ngapi?
after siku 3 zenye walipewa, juu walipiga soso after wampewa siku 3, wakasema aende kwenye ataenda. Mpaka Philip wako sikudanganyi.
Sasa nikuulize wewe, after siku 3 wewe unaongelelea mambo ya kijana wako peke yako. Mimi bwana yangu ndio huyo anakula nyasi na msichana wangu wako wote wawili. Sasa wewe unaongelelea mambo ya mtoto mmoja, si uko na mwingine? Si uko na mwingine? Na mimi saa hii tuseme hata wakufe, mimi nitazika watu wawili. Wewe unazika wangapi? Unakuja kuniambia hapa. Usijaribu kuniletea stress yako na usijaribu kuniletea mambo yako wewe. Shughulika na mambo yako na mimi nishughulike na yangu. Mtu ajue venye atajisaidia yeye mwenyewe.
Badala ya kuroga mtoto, mngeniambia nijue venye Tutajua ndiye arudishe ile pesa kama kuna pesa amekula.
Hata saa hii bado utarudisha, lakini hata saa hii
But sikumloga.
Okay, wacha nikwambie, so
wacha nikwambie utarudisha tu.
Sikumloga.
mama Phillip, eh?
Yes.
Ile pesa inahitajika, nimesikia umesema utagharamia hiyo gharama ni 2.3 million.
Pesa si shinda, bora mtoto wangu awe sawa. Si shinda, mtoto wangu anakula nyasi na akikufa na akikufa na akikufa
Hiyo hata unafaa kutoa juu huyo kijana yako amekula pesa mingi sana za wenyewe.
So tuseme Mama Phillip utapeana pesa mtoto akuwe sawa.
naweza. Hakuna kitu naweza linganisha na mtoto wangu. Hakuna.
So tukuitie mtu mwenye ako na hiyo kesi ya hiyo mambo ya kuwafanya wakule nyasi.
Niitie yeye kwanza nimuone.
Tumuite. Okay.
Hiyo ni kunikosea.
Mama Charity, itabidi tumefanya hivyo. Umesikia wamama wamesema yeye hana shida kupeana hizo pesa, shamba yake irudi.
Hata ndio vizuri. Hiyo hata si kama kupeana, hiyo ni kama kurudisha, utarudisha pesa yenye Phillip amekula za wenyewe.
Wacha nikuitie
Tarudisha.
Eh?
madhainiro.
Hata labda mnakuranga na yeye.
Mtoto wangu anakula nyasi kama ng'ombe na akikufa na akikufa.
Eh, hivyo tu mnakuranga. Si ndio? Juu ya hiyo urafi yake. Saa hii hata akirudi sawa umkataze hiyo mambo ya kukula kama nguruwe.
Wewe hujui gharama yenye nimepitia na huyo mtoto wangu wewe. Ndio mnamfanyia hivyo.
Hata wetu si ati ni baking powder tumeweka, ni kulea tumelea hata sisi.
Hamjui. Hapana, hapana. Hapana, hiyo ni mimi nimekataa.
Eh?
Mimi niko na uchungu sana.
Hata sisi ni kulea tumelea, si ati tumeweka baking powder ama tukawapuliza mpaka wakakua hivyo.
Hapana.
Tumelea venye umelea. Hata mimi niko na uchungu na huyo Charity, hata kama ni mbaya, hata mimi niko na uchungu na huyo Charity. Na niko na uchungu mpaka na huyo bwana yangu juu ni bwana mwenye tumelea na yeye watoto mpaka tukafikia hapo. Na huyo tu ndio ameleta hiyo kisirani yote kwangu. Huyo Phillip wako mwenye unashinda ukiniambia hapa Phillip Phillip.
Mama Charity, tuache kublamiana.
Hapana.
So guys, wacha nijaribu kufikia Soso. Tumesikia mamake Phillip venye amesema yeye hana shida, bora tu mtoto wake akuwe sawa. Wacha Soso akam mwambie ni kwa nini alifanya hivyo, ni kama haamini. Stay tuned.